Dube. Wakumbuke wachezaji wa mwaka 1868 na 69, tukimzungumzia Kitwana Manara, tukiwa tunamzungumzia Zimbwe. Sawa, tukimzungumzia Zimbwe, kama watu wa mpira watanielewa vizuri. Zimbwe, maajabu, wale watu walikuwa ni hatari sana, machachari vibaya mno. Sasa ndio wataenda kuona combination hizi mbili game ya tarehe 8. Watamkuta Clement Mzize, Prince Dube, watapokuwa wanawachafua wale watu, watapoteana. Mimi nakwambia, sielewi wana kiumbe gani ambacho kinaweza kumsumbua Yanga. Sijakiona. Sijakiona. Na mimi nikwambie, kwa ubora wa wachezaji wetu, kwa ubora wa timu yetu, tuna uwezo kuiondoa safu ya ulinzi, wakacheza kuanzia kiungo mpaka nani forward, na tukapata ushindi. Si dharau tunazo, tunaweza.
Kwamba Simba ni wadogo kiasi hicho.
Vibaya mno, vibaya. Yaani ni underdog sana. Umenielewa? Ni underdog sana. Yaani Simba ni underdog. Yaani nikisema underdog, sio kama tunaelewana. Ni wadogo wadogo sana. Katika vidole umeviona hivi? Viko vidole vingapi?
Vinne.
Eh?
Hapo vitano.
Hapa vingapi?
Vitano.
Kipi kidogo katika vyote?
Cha kwanza huku.
Wapi?
Upande wangu cha kwanza.
Ila kimenenepa lakini ni ndio kifupi kuliko vyote. Ndio huyo Simba. Ndio anavyojiona yeye kwenye ligi kwamba na mimi ni mkubwa najua.
Anakuweje mdogo wakati yeye ni wa pili sasa hivi? Akitoka yeye anaingia yeye, akitoka yeye anaingia yeye, alafu unasema ni mdogo kiasi hicho.
Tunabadilishana kwenye nini?
Kwenye point.
Eh?
Kwenye point hapo. Sasa hivi ana 54, nyinyi mna 58.
Umeona tofauti yake hapo?
Ila ana mchezo mmoja.
Sasa unaanzaje kuzungumzia ambacho hata kucheza hajacheza? Akifungwa
Wameshajipata.
Ngoja, akifungwa
Utaendelea kumzidi hivyo.
Umenielewa? Mfamaji akosi kutapatapa. Kila mtu sasa hivi anaongea lake. Ndio maana mimi niliwaambia mapema sana, kama ikiwezekana, ukiona mtu anajisemesha semesha barabarani, mshike, muulize nyumbani ni wapi. Umenielewa? Mshike, muulize nyumbani ni wapi.
Ni wapi?
Ndugu zetu sasa hivi ni wafamaji au wanatapatapa tu. Kuna wengine wanakwambia mchezo unachezwa tarehe 9. Unajua hiyo?
Labda waambie.
Ngoja.
Sijajua.
Wengine wanakwambia tarehe 9. Kuna wengine ndio wanasema nani? Wamemtaja nani? Mchezaji wao wanasema ndio hatari kuliko wote. Nani?
Wapo wengi.
Nani?
Mkwara.
Ngoja sikiliza. Hivi sijui mimi nikisema kwa wakulima wanaweza kanielewa. Unanielewa? Nikisema huyo Mkwala kwa wakulima wanaweza kaelewa. Ukimwangalia tu najua ni jembe. Jembe la ng'ombe unalijua lilivyo?
Ndio.
Eh? Sasa kwa wale wakulima nilivyosema Mkwala wanajua kabisa ili jembe la ng'ombe. Popote unalipeleka linaenda tu ling'oage visiki. Alijui kitu pa.
Uchebe, mechi iliyopita ya Yanga tulimuona Ikangalombo akicheza. Je, kiwango chake kwa zile dakika alizopata kilikuridhisha kwa kiasi gani? Na je, ungetamani mechi ya Simba acheze?
Mimi labda niseme tu niwaombe radhi kwamba niwaombe kupitia viongozi wangu na kocha wetu, hiyo tarehe 8 asimpange Ikangalombo. Kwa sababu gani nasema asimpange? Sijaona wachezaji ambao wanaweza kumkaba Ikangalombo, kwa sababu ni mchezaji ambaye spidi yake huwezi kufananisha na umeme. Ana spidi kuliko spidi ya umeme. Sio kama naeleweka. Mimi leo hii ninazungumza niko hapa, tuko Kariakoo, sio? Dar es Salaam. Unahitaji umeme ufike Mbeya au ufike Njombe au unahitaji ufike Songea. Umenielewa? Sasa yuko hapa nakwambia hivi, ninabonyeza switch umeme watu wa Njombe, watu wa Mbeya, watu wa Songea wapate. Wanaposema umeme huo, yeye alishafika.
Huyo ni mtu.
Ndio maana nakwambia yule anakimbia kuliko spidi ya umeme. Sasa najiuliza, kwa mfano unamweka sijui Shomari Kapombe au unampa nani aliyekauka utafikiri migagi yule nani? Anamuita nani?
Beki wa
Wa kushoto Anaitwa nani?
Hussein
Hussein. Mimi nilijua Hussein Kazi yule. Hussein nani? Hussein Machozi?
Zimbwe
Ah, ndo Zimbwe. Zimbwe alikuwepo miaka hiyo 68 69, alikuwa anakichapa huko Yanga. Hiyo ndio alikuwa ni hatari, ni balaa. Sasa unachozungumzia Zimbwe, Zimbwe gani huyo? Ile ni Gaji Zimbwe.
wa Simba, mchezaji
Ngoja, ile ni Gaji Zimbwe.
yule mchezaji,
Ngoja kwanza nikwambie. Hivi ngoja nikwambie, Zimbwe ndo amewekwa pale, afu na wewe umeweka ndo striker. Wewe unashindwa kumpita Zimbwe. Uko serious kabisa. Unashindwa kumpita Zimbwe.
Na wewe utampita.
Tena vizuri tu. Hata ningekuwa nimeamshwa kwenye usingizi. Umeniwekea beki Zimbwe Junior sio? Ndio Zimbwe Junior? Sio? Ah. Hey.
Jina lingine Shabalala,
Pale kichochoro kile. Umesikia? Kichochoro. Ndio maana nimekwambia hivi, yaani Simba ukimwona amemfunga Yanga ni sawa na ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Si kama tunaelewana? Yaani ukiona unaambiwa ngamia, ngamia unavyomjua ngamia au ng'ombe, umeweka tundu la sindano anapita. Basi ndio hiyo siku Simba ndio inavyokuwa. Hawezi. Hana wachezaji ambao wanaweza kumaliza dakika 90. Hana. Na tena mimi nikwambie kabisa, Yanga ikisema ifunguke, ifunguke kweli kweli. Iwapelekee dakika 90. Ulisikia mwenyewe kwanza walivyosema kwamba timu gani kipindi cha pili utafikiri inaanza mechi. Si unakumbuka? Maneno yalikuwa mengi. Si unakumbuka?
nakumbuka
Hey, sasa ndio maana nakwambia tukisema tuwapelekee moto moto. Yaani kama ile nyimbo ilivyoimba apelekee moto,
ya moto
pelekee moto, mimi nawaambia hawatoboi. Wale wakicheza dakika 40 wale, mimi nakwambia wanaanza kudondoka dondoka wenyewe. Unaanza kujiuliza hizi embe zilikuwa kwenye mti gani? Mbona mtu akatikisa na mkono mmoja zinadondoka tu? Hamna hapa.
hapa. Ukimtoa Aziz Ki ukamtoa Chama kwenye zile mpira ya kutenga, kuna Boka alichokifanya siku ya mwisho, mechi ya mwisho. Je, hata asipokuwepo yeye atafanya kazi vizuri kwenye dabi?
Mimi nakwambia sio lazima umpe Boka tu. Umenielewa? Sio lazima umpe Boka tu. Au Stephane sio Aziz Ki, sio Chama. Sisi pale Yanga kila mtu professional. Yaani uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ni mkubwa sana. Umenielewa? Mimi nikwambie kitu kimoja, zile faulo sisi mmemwona Kibwana Shomari hatukimpa dhidi ya Makolo tunapiga vizuri.
Kwa nini Kibwana
Ndio maana nimekwambia. So anamuona kama mfupi, ila yule ni mrefu kuliko unavyofikiria.
anampita Boka kwa urefu, anampita Boka
Vizuri kabisa. Kabisa. Wewe ukimwangalia hivi unamuona kama mfupi.
kwa macho ya nyama ni mfupi, ila kwa macho ya
Ni mfupi. Ni mrefu sana. Ndio maana nimewaambia sisi tukitaka kumuumiza Simba hatuangalii wapi pa kupiga. Hatuangalii wapi kwa kupiga. Wale ni underdog vibaya sana kwa Yanga. Tumewafundisha sisi mpira. Tumewanusuru sisi kushuka daraja. Kipi watakachojivunia mbele yetu?
wakibeba ubingwa,
Ubingwa gani waliobeba wao?
wakibeba huu akishakufunga
Ngoja nikuulize. Nani mwenye vikombe vingi kwenye ligi kuu?
Yanga.
Nani mwenye vikombe vingi CRDB?
Yanga
Sasa yeye anachonizidi yeye ni kipi? Nani amepigwa mara nyingi zaidi kati ya yeye na mimi wanapokutana?
yeye amepigwa mara nyingi,
Sasa ndio maana nakwambia yule ni mtoto mdogo, tunamuelekeza mambo hayajui. Mimi ningekuwa na shauri kama mimi ningewashauri kama wale viongozi wao, kama wanataka maendeleo ya taifa hili liende mbele, yaende mbele, wafungue hata vibanda vya juisi wanauza kuliko kuhangaika na vile viroboto walivyovisajili mwaka huu.
ndio anakuwa,
Vinarukaruka tu.
lakini wanaonyesha kuna upinzani mkubwa kati yenu na ninyi. Sasa unavyosema ni viroboti hapo sijaelewa hapo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wale ndugu zetu lazima tuwape maelekezo muda mwingine kwamba walianza kwanza, tumebadilisha makocha wangapi? Yanga imebadilisha makocha wangapi? Huyu watatu. Umenielewa? Ndani ya msimu mmoja. Fanya research duniani kote, timu iliyofanya mabadiliko mengi ya makocha huwa inakuwaje? Lakini Yanga tumeenda kuonyesha kitu cha tofauti, na ndio maana tuliwaambia hivi, sisi Yanga tuna uwezo kucheza mpira mashindano yoyote na tukapata ushindi. Umenielewa? Tukapata ushindi.
bila kocha. Hawakutuelewa. Unakumbuka si mara ya kwanza tunampiga mtu 6? Tulikuwa na kocha gani?
Alikuwepo Moi pale,
Sikiliza. Alikuwepo kocha gani? Kocha mkuu.
hakuwa na kocha mkuu.
Sasa ndio maana tunawaambia hivi, sisi Yanga moto wetu sio wa kawaida. Sisi hata tarehe 8 watuambie kwamba bwana hatuhitaji kocha. Mmenielewa? Bado kichapo kipo pale pale.
Uchebe, tunamalizia hapa. Unaweza ukataja kikosi chako pendwa ambacho unatamani kianze siku ya dabi ya tarehe 8.
Unajua, yes, inawezekana, lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Kila tukiwatajia ndio kama tunawapa pressure. Wanatoweka kabisa mchezoni. Ndio maana nimekwambia, angalia hapa mbele. Tumweke Clement Mzize. Tumweke Prince Dube. Pembeni huku tumweke Stefan Aziz Ki. Uje hapa katikati tumweke Max Nzengeli, Mudathir Yahya, Khalid Aucho. Mmeiona hii? Mmeiona?
Ushaiona.
Haya, tuje hapa nyuma. Sawa. Tunamweka Boka. Tunamweka Dickson Job. Tunamweka Baka. Tunamweka Israel Mwenda. Golini anasimama Djigui Diarra. Unahisi watatoka?
Wewe unasema mfumo wako ni 4-3-3.
Yes.
Hiyo ndio unapenda hiyo, kwamba hiyo itakupatia matokeo, na ukasema magoli machache ni 6, mengi.
Hey. Mengi yanajulikana. Wewe tulia. Hayo mengi tukishatoa kodi hapa, wanaanza kuleta vimbwanga vyao kuharibu mechi.